Kama tunavyojua sasa hivi kwenye masuala ya michezo nchini Tanzania, kila mtu anajua sasa hivi Simba Sports Club waliachana na kocha wake aliyekuwa kocha mkuu Fadlu Davids. Kwa hiyo kila mtu tunajua na imetoka official kwa klabu ya Simba pia. Kocha mwenyewe Fadlu Davids aliweza kuaga kwenye ukurasa wake wa Instagram na muda kidogo tukaona Simba wametoa taarifa kwa umma. Pia baadaye tukaona kule alikotimkia kwenye timu ya Raja Casablanca na wenyewe wakawa wametoa utambulisho juu ya kocha huyo Fadlu Davids. Lakini baada ya hapo tuliona taarifa nyingine kwa umma kwa Simba kumteua ama kumtambulisha kocha ambaye atatembea nao kwenye michezo ya marudiano ya klabu bingwa ambaye ni kocha Suleimani Hemedi, kwa jina maarufu anajulikana Morocco. Na nadhani kila mtu tunamfahamu Morocco, tumeona kazi yake aliyoifanya. Sasa basi kwa siku ya leo tunataka tutizame Morocco mafanikio yake kabla hajaja Simba na yuko akiwa timu ya taifa. Tunatakiwa tumjue Morocco ni nani na Morocco anafanya kitu gani kwenye ligi yetu na kwenye masuala ya michezo. Na tunavyomfahamu Morocco ni kocha ambaye amepita sehemu mbalimbali, na hapa tutaanza na timu ya taifa, Taifa Stars. Morocco ameweza kuwa kocha wa timu ya Taifa Stars na tumeona mafanikio aliyoyafanya kwenye Chani pamoja na kufuzu AFCON 2027. Kwa hiyo tumeona ametembea na mafanikio hayo kwa kipindi kirefu kidogo, lakini kuitwa kwa Simba tunaweza tukasema kocha Hemed Morocco anaweza akawavusha Simba kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu tumeona kwenye timu ya taifa Hemed Morocco ametembea na wachezaji wengi wa Simba na vilabu mbalimbali, lakini kubwa zaidi wachezaji wengi waliotoka kwenda timu ya taifa ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaweza tukasema Morocco hatakuwa na kazi kubwa sana kuiongoza timu ya Simba kuelekea mchezo wa marudiano hapo Jumapili, kwa sababu ukiangalia tukianza kumtizama mchezaji moja moja ambaye Hemed Morocco ametembea nao kwenye timu ya taifa kwenye mashindano ya Chani pamoja na mashindano ya kujiandaa kuingia kwenye fainali za AFCON, ni wachezaji wengi ambao wametembea nao wa klabu ya Simba. Tukianza na golikipa wao ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza kabisa kwa Suleiman Morocco, kwa Hemed Morocco, ambapo ni Yakubu Suleiman, kila mtu tunamjua, hilo lilikuwa ni chaguo la kwanza kwa kocha huyo. Kwa hiyo unaangalia kabisa jinsi gani Morocco hatakuwa na kazi kubwa wala hatakuwa na hofu kuiongoza timu ya Simba. Tukiachana na Yakubu Suleimani, Wilson Nangu naye alikuwa ni chaguo la kwanza kwenye timu ya taifa kwa kocha Morocco. Mbali na Wilson Nangu kuna Suleiman Mwalimu ambaye tunajua pia alikuwa ni chaguo la Morocco, lakini sasa yeye alikuwa ni kama mchezaji wa akiba. Ulikuwa unaona kabisa Morocco akimuingiza kipindi cha pili, unaona kazi ambayo anaifanya na kunakuwa na matumaini ya timu ya taifa kufanya vizuri. Tukiachana na Suleiman Mwalimu kuna Shomari Kapombe, huyo na yeye lilikuwa ni chaguo lake la kwanza kabisa kwenye timu ya taifa. Na kuna Abdulrazak Hamza pamoja na Kagoma. Kwa hiyo ni timu ambayo anaenda kuifundisha, ni timu ambayo sio ngeni kwake. Asilimia kubwa ya wachezaji wako wengi wengi, ila hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tumekuorodheshea siku ya leo. Lakini unaona ni timu ambayo anaenda kufanya nayo kazi, ni timu anaifahamu vizuri, ana wachezaji wengi ambao amefanya nao kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni kocha ambaye hatapata tabu kuifundisha timu. Ingawaje anaenda kukutana na wachezaji wengine walio wengi wageni. Kwa hiyo kwake haitakuwa ni shida kubwa, kwa sababu ni mtu kwa mtu wa michezo na ni kocha, lazima na alikuwa anaifuatilia timu ya Simba kabla hata hajateuliwa. Kwa hiyo naona ni kocha ambaye anaenda kufanya vitu vizuri na pengine Kufuatia historia yake ya ukocha, historia yake ya makubwa aliyoyafanya kwenye Chani na kuelekea AFCON, anaweza akawavusha Simba kutoka sehemu moja kwenye hii hatua ya awali, pengine anaweza akawafikisha kwenye makundi kufatana na CV yake inavyotembea, kwa sababu unapokuwa kocha lazima utengeneze CV yako, lazima utengeneze mazingira. Kwa hiyo kwa Hemedi Suleimani haitamuia vigumu kuwa kocha wa Simba kulingana na kikosi kilichopo. Na kingine, kwa kocha kama kocha anapokuta kikosi ni kizuri, haiwezi ikampa shida, haiwezi ikampa tabu, kwa sababu tayari kikosi ni kizuri, kikosi kina muunganiko. Hata aje kocha asubuhi, aje kocha mgeni, jioni aje kocha mwingine, kama una kikosi kizuri, una kikosi kipana, hakiwezi kikakupa shida wala hakiwezi kikakupa tabu kufanya rotation ya wachezaji wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa Hemedi Suleimani kwangu mimi sina doubt na ni kocha mzuri, tunamfahamu. Na kuna pengine watu wengine hawamjui Hemedi alianzaje soka, alikuwaje kocha. Naomba nikupitishe kwenye historia yake kidogo ya huyu kocha ili uweze kumfahamu kwa undani zaidi na uweze kujua. Pengine mwingine anaweza akajua kwani kocha Hemedi ni mzaliwa wa wapi, ametokea wapi, lakini mimi nataka nikupitishe kwenye historia yake ndogo tu. Ni kocha wa soka la Tanzania ambaye ameanza safari yake ya ukocha Zanzibar, na huko Zanzibar ndo alikozaliwa. Safari yake ya ukocha amekuwa akihusika kama kocha tangu mwaka 2014 katika ngazi ya viwango tofauti tofauti klabuni na timu za taifa. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye ameanza masuala ya soka toka mwaka 2014. Pengine wengine tulikuwa hatujazaliwa au tulikuwa tayari tushazaliwa, historia yake ikaanza kutengenezwa. Bali na hapo amewahi kupitia vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Katika Tanzania amepita kwenye Singida United ambapo sasa hivi inaitwa Singida Black Stars, tunaifahamu hivyo. Pia ameweza kukinoa kikosi cha Mbao kilichokuwa kinapatikana mkoani Mwanza. Amepita kwenye kikosi cha KMKM hiki kipo Zanzibar pamoja na Geita Gold, ndio vikosi ambavyo Hemedi Morocco ameweza kuvifanyia kazi. Na tukiangalia kwenye nafasi ya Taifa Stars na mafanikio yake, tunajua mafanikio alipopita mpaka hapa alipo. Mwaka 2014 aliteuliwa kuwa kocha wa timu ya Taifa Stars, na baada ya hapo akiwa ni msaidizi wa kocha mkuu ambaye kipindi hiko alikuwa Adel. Nadhani kama ni mtu wa soka utakuwa unafahamu Adel. Suleiman Hemed alikuwa ni kocha msaidizi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.